Hii ndio video mpya ya Stamina ambayo imetoka asubuhi ya leo, na ndani ya video hiyo amemshirikisha mshikaji mmoja anaitwa Atan, na yawezekana ni mara ya kwanza mimi namsikia, hata kama amekuwa akifanya fanya, labda hapa ndo ampata nafasi kubwa zaidi ya kufanya, na wimbo unaitwa Asiwaze. Na ukitazama video hii, of course ni video kali sana, haina mambo mengi wala haijaonekana ina complicated sana. Ni video ambayo ukiitazama inaeleweka kabisa, hata kama uelewi maneno, ila tu vitendo ambavyo vinaendelea mle kwenye hii video unakuwa unaelewa kabisa kuhusiana tu na idea ambayo Stamina anaimba humu ndani. Anajaribu kuzungumzia mapenzi ameshamvuruga, ndoa yake ameshasalitiwa na mwanamke aliyemsaliti, anataka kwenda kufunga ndoa na mtu mwingine, basi Stamina akawahi akawateka, ndo akawa anajaribu kuzungumza namna gani mapenzi ambapo yamemvuruga kwa sasa, na analalamika mambo mbalimbali ambayo yalifanyika kipindi cha maandalizi ya harusi yao wakati wanafunga ndoa. Anasema vitu hivyo ni bora tu vingefanyika vitu vingine na sio ambavyo vilifanyika vile, end of the day kwamba mwanamke huyu anakuja kumsaliti. Kwa hiyo ni video nzuri, inaeleweka, wala haina mambo mengi, na huu ni mwendelezo kwa sasa 2020 baada ya Roma kuachia wimbo wake unaitwa Mkombozi, basi na Stamina pia naye ameachia wimbo ambao unaitwa Asiwaze. Kwa hiyo kwa sasa tunaona kama hawaji na nyimbo za kundi, kila mtu anakuja na wimbo wake mwenyewe. Hii inaonekana ni plani ambayo wao wameipanga mwaka 2020, lakini pia akaunti ambayo inatumika ni moja hiyo hiyo. Hatujaona Stamina naye ana akaunti yake pekee yake, huwa akaunti ambayo inatumika YouTube ni akaunti ambayo inaitwa Viva Roma, na before ilikuwa inafahamika kama ni akaunti ya Roma peke yake, lakini kadri ya siku zilivyokwenda, Rostam ilivyozaliwa, basi akaunti hiyo ikawa ni akaunti ya kundi zima, ambapo kwa sasa kila mmoja anaitumia akaunti hiyo. Kwa hiyo hii video binafsi sijaona mapungufu, nimeona video iko good tu, haiko na tatizo lolote. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuitazama kwenye mitandao kwa sasa, na inaonekana ni video ambayo imepokelewa vizuri sana, na hii inaweza ikawa kama ni kawaida yao kwa kina Rostam. Nyimbo zao mara nyingi tumeona wakiziachia asubuhi, na hii hapa imeachiwa asubuhi ya leo. Kwa hiyo haiko na shida, ni video kali, unaweza ukaingia YouTube ukaitazama na ukaendelea kusapoti kwa kikubwa ambacho wanakifanya hawa jamaa. Tusubiri na tunagundua kwamba mwaka 2020 wasanii mbalimbali wamejipanga kweli kweli. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Bongo Leo na endelea kuwa mwanafamilia wa Bongo Leo kwa kusubscribe channel yetu. Asante sana.